Kaka,
Yes sir.
nimepatwa na pigo ambalo naona kabisa linaenda kutoa uhai wangu.
Pigo gani tena kaka? Mbona kama unanitisha sasa? Umepata na nini tena?
Naomba unisikilize vizuri uweze kuona mkasa ulionisibu. Nakumbuka siku hiyo wakati na peruzi peruzi katika mitandao ya kijamii niliweza kukutana na linki moja ambayo ilinipeleka moja kwa moja kwenye website ya hawa jamaa wanajiita Black Agents.
Black Agents.
Hawa jamaa bwana, katika kufuatilia nikaja kuona wanadili na kuuza na kununua viungo vya binadamu. Na moja ya kitu ambacho kimenishawishi zaidi ni baada ya kuona dau ama price walioweka katika figo. Kiukweli ilinishawishi mno. Kama unavyojua ndugu yangu, maisha yetu haya tunapitia kila siku, tunatafuta na hatupati. Hivyo basi niliingia katika hili janga ndugu yako. Bila kusita, pale pale niliweza kuchukua namba kutoka katika ile linki ama ile website ya hawa jamaa Black Agents, na nikampigia yule jamaa ambaye anahusika.
Halo kiongozi. Ya, nimepata namba yako katika website moja ambayo nilikuwa na peruzi peruzi hapa. Ni Black Agents, si ndio? Ya. Ndio, nimepata namba yako pale na nikaona baadhi ya biashara yenu, yani vitu mnavyouza, na kuna kitu kimoja ambacho kimenishawishi zaidi. Ningependa tuonane na kufahamu mengi juu ya hii biashara. Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo unapatikana wapi? Sawa sawa. Basi mimi kesho mapema tu kabisa nakuja hapo. Ndio. Nashukuru.
Na niliongea naye vizuri tu kiukweli, na akanielekeza namna ambayo inatakiwa nifanye, vitu ambavyo natakiwa niwe navyo ili niweze kufanikisha hili zoezi.
Hii inaenda kubadilisha maisha.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Na kweli kesho yake mapema tu nilienda kule kule kwa jamaa.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until
Sasa hivi
Ah, safi bwana. Karibu. Kwema, karibu bwana.
mimi ndo tuliwasiliana leo.
Ah. Sawa sawa. Karibu hapo mwenyekiti. Malizia tu mara moja hapo dakika 5. Fresh bwana tena. Vipi kijana, umejiandaa kwa kila kitu?
Ndio kaka. Kwa sababu nahitaji maisha ya kula ninachokitaka na sio ninachokipata.
Ni vizuri. Vipi, kadi ya benki umekuja nayo?
Hii hapa.
Hapo sawa. Hapo tunaweza tukafanya kitu.
Tuliweza kufanya lile zoezi la upasuaji na likakamilika vizuri tu kabisa.
Unajua mpaka sasa hivi bado kuna cha hujapata ndugu yangu.
Kuniambia walikutapeli au?
Hapana. Hapana. Hawakunitapeli. Baada ya zoezi la upasuaji kukamilika, niliweza kupokea SMS ama ujumbe mfupi katika simu yangu kuwa nilipokea kiasi chote kile cha pesa ambacho tulikubaliana. Baada ya kukamilisha hili zoezi na kupata pesa zangu, mpunga wangu, kwa kipindi kile sikuweza kufanya kitu kwa sababu nafikiri unaelewa mshono, nilipata mshono pale, sikuwa sawa kiukweli. Kwa hiyo nilisubiri kwanza niwe sawa katika hali yangu ya afya, alafu baadaye niweze kufanya matumizi yangu ya ile pesa. Na kweli namshukuru Mungu niliendelea vizuri, nikapona kabisa. Na kama unavyojua ndugu yako nilikuwa Mnyamwezi nini, ikabidi
Tena mambo hayo.
nilienda kutoa kiasi cha pesa kama 500,000 nakumbuka. Nilitoa 500,000 na asilimia kubwa ya pesa ile nilinunua viwalo, nilipendeza yani. Nilinyuka nikapoa. Ila nikuhusie ndugu yangu, nikuhusie sana sana sana, na pamoja pia nihusie nafsi yangu, achana kabisa na kitu kinaitwa pombe. Ndugu yangu, nakumbuka usiku ule shemeji yako alinipigia simu, tukaongea vizuri. Hello? Ya, mambo mzima? Nyumbani wako poa? Ndio. Sema jana sitosahau siku ya jana yani kwa kweli. Ulichokifanya wewe unakijua? Yani shingo yangu mpaka sasa hivi nahisi kama kuna lips katika shingo yangu. Hasa kwani kudanganye? Nakwambia ukweli. Yeah, true. Sasa sikia nikwambie kitu baby. Sasa siku ya kesho tunaweza tukatoka. Yeah, tukatoka. I know, hii juu yangu mimi mwenyewe nitajua wapi tunaenda. Ndio. Muda saa 2 hivi itakuwa poa, saa 2. Yeah. Sasa umeona shida yako ndio hiyo. Kama kuku utakuwa nyumbani. Haya, okay, hata saa tutatoka saa 12 sio mbaya. Saa 10? No bwana, saa 12. Alafu ujue una kusudi wewe jamani wewe. Yaani alafu nikwambie kitu. Na baada ya mazungumzo nadhani dakika zake zilikata. Kwa hiyo nikampigia. Nilipompigia na mimi tuliongea sana, tulizungumza sana, lakini sasa pia na mimi dakika zilikata. Unajua ile siku no. Dakika. Oh. Lakini mazungumzo yalikuwa menoga, hivyo nilitamani niendelee kuongea naye. Lakini sasa sikuwa na SMS wala dakika katika simu yangu, na muda ulikuwa umeshaenda sana, ulikuwa usiku sana. Maduka mtaani kwetu walikuwa washafunga. Kwa sikuwa na ujanja. Ikabidi nitoe pesa nijiunge katika simu yangu kutoka benki. Na hapo ndipo nilipojichanganya. Nilijiunga dakika, pesa yote hii. Na SMS ikaja, nitumie dakika zangu na SMS zangu kwa masaa 24. Fai yasikukute. Siku sita Niliwapigia makao makuu kuambia hili swala lilonikuta, lakini alichonijibu, halo, naitwa Selegogo, naitwa Selegogo kutoka hapa Dawasa. Ndio. Samahani, nimejiunga hapa dakika. Sasa hizi dakika nilizojiunga mimi nilikuwa nataka nijiunge, yaani nilitaka nijiunge 3,000 lakini nimeongeza sifuri hapo. Sasa mimi sijakusudia kujiunga vile. Niko naomba basi mnirudishie hela yangu. Yaani au kama tunaweza nikarudisha. Basi hata kakaangu hata nusu hasara ni jamani. Ndio, ile milioni 30 najua. Sasa ukinipa hata nani milioni 15 ingekuwa afadhali ndio. Jamani, fanyeni hivyo. Hata milioni 1 basi. Hata milioni 1 siwezi kupata. Sasa wewe jamani, au kwa sababu hatuonani ndugu yangu hii wewe. Sasa wewe hebu angalia. Hebu angalia mimi dakika masaa 24, masaa 24 mimi natumiaje dakika zile masaa 24? Milioni 30 masaa 24. Hivi hata wewe chukulia, hata wewe jamani, utaweza masaa 24 milioni 30? Kaka.